Kijana mmoja anayefahamika kwa jina la Julius, mkazi wa jijini Arusha katika kata ya Olasiti, amekutwa amefariki dunia akiwa ndani kwake huku mwili wake ukiwa umeharibika bila kufahamika chanzo halisi kilichosababisha kifo chake. Kwa mujibu wa viongozi pamoja na wananchi wa eneo hilo, wanadai kwamba kwa kipindi cha nyuma Julius alikuwa ameoa na baadaye aliachana na mke wake na kisha kuoa wanawake wengine, lakini haijajulikana ni nini hasa chanzo kilichosababisha kifo chake. Lakini baada ya kuingia ndani walikuta mwili ukiwa umelala sakafuni.
Ni mwenyekiti wa mtaa Olkerian, kata Olasiti, katika jiji la Arusha. Kimsingi nilipata taarifa asubuhi kutoka kwa balozi wangu kwamba kuna mtu amefia ndani na tayari ameshaanza kutoa harufu. Nilichukua jukumu la kufika sehemu ya tukio na kuthibitisha hilo kwamba mtu ameanguka kifudifudi karibu na kitanda chake. Nilichukua taratibu ya kuwapigia jeshi la polisi ili waweze kufika hapa ili waweze kuja kuchukua mwili na kupeleka mochwari. Lakini huyu mtu alikuwa anaishi peke yake. Alikuwa anaishi peke yake. Kwa hiyo tunaona kwamba kwa uchunguzi wa awali pengine ikawa ni pengine ni lishe ndiye amekosa, na ni mtu ambaye anapenda kunywa pombe sana. Kwa hiyo na hata ukiangalia pale mezani kwake kilichoko pale ni mandazi ndiye aliyoko pale. Kwa hiyo akinywa pombe anakosa chakula na anakosa na nguvu. Kwa hiyo ndio hivyo, tunasubiri jeshi la polisi wafike na uchunguzi zaidi watatuambia baadaye. Hakuna kitu tulichokiona zaidi hapo mezani tumekuta tu mandazi na embe limekatwa. Kwa hiyo tunasubiri jeshi la polisi kimsingi waje wafanye upekuzi vizuri. Ni kweli mwanzoni alikuwa na mke ambaye nafikiri ni mke wake wa ndoa ambaye tunamfahamu sisi kama Mama Joy. Alikuwa anaishi naye hapa, lakini baadaye walishindwana. Ikafika mahali akamuoa mke mwingine wa pili, akawa anaishi naye hapa, lakini akashindwana. Mwishowe baadaye akawa anaishi na mtu mwingine hapa. Mwisho wa siku akashindwana, akaondoka yule, kwa hiyo akabaki akawa anaishi mwenyewe. Kazi yake mwanzoni alikuwa anafanya kazi ya minara. Alikuwa ni dereva wa minara, hizi minara za simu. Lakini baadaye tuliona kwamba tunamuona hapa nyumbani akawa anauza grocery hapa nyumbani kwake. Kwa hiyo sasa mwishowe kabisa ndio hiyo ilikuwa anafanya. Hapa ni nyumbani kwake. Alikuwa anaishi na wapangaji, lakini sasa hivi wapangaji hawapo. Hapo hatujui kwa nini hawapo wapangaji. Kwa hiyo lakini hapa nijaribu kuuliza majirani, anasema kwamba wapangaji hawapo.
Sasa nikawa napiga namba yake haipokelewi, simu inaita tu haipokelewi, simu inaita haipokelewi. Ikabidi sasa nimpigie huyu jirani nimwambie, mnaomba muangalie huyu mzee, mbona hapokei simu? Mmemuona? Huyo dada akaniambia yeye tulimuona tele juzi tumeonana naye. Nikamwambia mwambie basi apokee simu au umpe simu yake ya kwako nimpigie nimwambie habari za bibi huko, nitarajie mimi nimesharudi, nitakuja huko baadaye. Ndo anakuja kuangalia huku ananipigia simu. Ananiambia hebu njoo, mbona kama Baba Joy amefariki. Ndo nikaja sasa hapa. Lakini juzi mimi nimeondoka ni mzima kabisa, yani haumwi kichwa wala haumwi homa. Na tumeagana kabisa vizuri. Na nilivyoondoka kanipigia simu tukawa tunawasiliana naye. Mimi nimeondoka nimemwacha hapa. Ndio. Nikawa napiga simu sana. Kwa sababu lazima asubuhi lazima yeye anipigie na mimi lazima nimpigie, ndo nikampigia sasa, mbona hapokei simu? Kwa sababu ni mtu wangu tunakaa naye, lazima asubuhi tuwasiliane, na mimi amejua nimeenda kwa mgonjwa, lazima nimuelezee habari ya mgonjwa. Kwa hiyo mimi nikaa napiga sasa simu. Simu inaita ipokelewi. Simu inaita ipokelewi. Ndo nikatum nikamwambia hebu muangalieni kwa sababu kuna jirani hapo. Nikamwambia mpe simu niongee naye, mbona hapokei simu? Ndo ananipigia simu ananiambia hebu njoo. Mbona kama baba yetu tumuelewi kama amefariki. Ndo nikaja nikakuta ndo hivyo. Lakini mimi nilikuwa sijui chochote, nimeondoka hapa nimemwacha ni.